Tunatoka Kigoma kwenye Nandy Festival njiani tumekutana na mashabiki wa Simba wakiwa kwenye msitu mnene wanatembea kwa miguu kuelekea Dar es Salaam. Bwana, inakuwaje?
Safi mjomba, inakuwaje mjomba?
Poa kama kawaida.
Fresh.
Bwana, tumekutana nyie katika mazingira haya. Safari ya wapi tena hii?
Hii safari ya Dar es Salaam. Kwanza juzi si mmetupita maeneo ya Uvinza, mnaitafuta nyie Uvinza. Tukawapiga mkono mkapita ile kama mlikuwa mnawahi show yani. Uvinza kwenye vumbi kali imetupita.
Dar es Salaam tunaelekea kwenye mechi ya tarehe ngapi?
Sisi Dar es Salaam tuelekee kwenye mechi ya tarehe ngapi? Sisi Dar es Salaam tunaelekea kwenda kushangilia ubingwa wa 4 mfululizo. Alafu kisha Mungu akipenda kama vipi turudi salama na timu yetu Kigoma ije kuchukua ubingwa wa pili mfululizo wa FA. Swala la tarehe 3 si mwezi wa 7, kama watafanikiwa kuingia uwanjani wenyewe waje tuwapige 3. Ila kama wataona namna gani wenyewe wakaushe wasiingie tena, na hii nusu finali na biashara wajitoe. Ila kama wakisema eti nani biashara wampasue waje Kigoma, wamekuja kuumia.
Lakini tumekutana katika mazingira magumu sana, msituni hapa. Hamuhofii chochote kuhusu mazingira haya?
Mjomba, si hatuhofii chochote kwa sababu sisi si Waha. Muha ikikoko ni ntama anaitwa. Yani nikisema muha ikikonko, manake muha ni mnyama. Ikikoko ni ntama, manake mnyama ni simba. Kwa hiyo simba popote anapokuwa, yani anakuwa yeye ndo yeye, anafanyeje? Anajiamini yeye ndo mfalme. Yani kama ni show ni show show.
Kwa nini kwa mguu na hamjaamua kutumia usafiri?
Tumeamua kwa mguu kwa sababu kuna mtu ambaye ni mwanariadha. Yeye ni mwanariadha, sio mshabiki wa Yanga, ni mwanariadha, ila alitengenezwa ili aende akaiwakilishe Yanga kutafuta kabrandi fulani. Unajua Yanga sasa hivi ndio hivyo, yani hoi hoi, ili kuitengeneza yenyewe iongelewe hata kwenye magazeti. Kwa hiyo yule pale ni mwanariadha, sisi sio wanariadha, sisi ni wachunga mbuzi mjomba. Alafu kazi nyingine ni tunapiga matofali yale ya kuchoma. So umeyaona matofali ya kuchoma kule. Na huu ndio msimu. Maana yake hapa tumeacha hela ujue, yani tumeamua kwanza tuwakilishe chama. Tukirudi yani kama hatuna hata 100 kijijini kule yani ni noma. Ewa nyewe mnashobokea timu mpaka mnasahau hela na nini. Kwa hiyo tunaomba tu mashabiki wetu wa Simba ambao watuona, ambao wanatusikia tuko barabarani, watu changie changie angalau tupate hata maji ya kunywa. Kama haya maji tunapewa na watu kwenye magari, kama hivyo wewe umeshuka tupe maji nini fresh. Kula toka asubuhi hapa tujala mjomba, ndio kwanza hapa tunawaza tuende tukale wapi na tulale wapi.
Kwa safari mlivyoiangalia mtatumia ndani ya siku ngapi mpaka kufika Dar es Salaam?
Safari tuliyoipangilia mpaka dakika hii tumeshapanga ndani ya siku 22. Yaani tarehe 22 tuwe tunatembea kuitafuta barabara ya Morogoro Dar es Salaam.
Siku 22 barabarani.
Barabarani.
Na hapa ndiyo mpo wapi panaitwa?
Hapa tuko mbele ya tarehe 1 ambapo tunaitafuta Kaliwa.
Hapa panaitwa tarehe 1.
Tarehe 1 hapo. Bado kuna tarehe 4, si tarehe 2, tarehe ngapi afu ndo tuikute Kaliwa.
Kwa hiyo hapa mshafika mkoa wa Tabora ama bado mpo mkoa?
Hapa tuko mkoa wa Tabora, hapo tuko katika wilaya ya mkoa wa Tabora. Kigoma tumeshaitupa nje hapo.
Nizungumze na wewe labda kuhusiana na mchezaji wa Yanga Carlinhos kuondoka, inasemekana kwamba pengine ameiogopa kuihofia mechi ya mtani wa jadi, pengine angekuja kuondoka kwa aibu kidogo. Hii unaweza kuizungumziaje?
Carlinhos kuondoka Yanga, mimi naona ni njaa. Yanga hawana hela kumiliki mchezaji kama yule pale, kwa sababu yule pale anataka ale vizuri, aishi pazuri, akitoka kwenda mikoani aende kwa ndege. Sasa kama unavyoona pale Yanga miogo nini karanga, msosi hamna. Carlinhos kidogo Simba angeweza kaishi kwa sababu chambi chambi ipo, msosi mzuri nini, hata ukikaa benchi unanenepa Simba.
Watu wa Kigoma sasa hivi tumeona kuna mmoja ambaye alikuwa ni wa Yanga naye ni wa Kigoma. Alienda Dar es Salaam kuangalia mechi ya Simba na Yanga ambayo iligailishwa, lakini tunaona kuona mashabiki wa Simba nao wanaingia humo. Watu wa Kigoma kuna kitu gani ambacho wanacho kwa hizi timu mbili, yani Simba na Yanga?
Kuhusu timu mbili hasa Simba. Simba kwa Kigoma sidhani kama kuna mkoa wowote katika nchi hii una mashabiki wengi wanaipenda Simba kama mkoa wa Kigoma. Waha wanaipenda Simba sababu ni timu ya mababu na mababu. Yaani Yanga inakuja kutokea tu kwa sababu kuna upinzani wa timu mbili tofauti, lakini ukija kuangalia yani kwa mashabiki wa Simba hakuna mashabiki wa aina yoyote katika mkoa huu kwamba ni wengi kutushinda sisi Waha. Sisi tupo pote. Ukienda Kariakoo, Ilala, sijui Temeke, Stereo, masoko yote ya mjini Dar es Salaam, Wapo Waha na Waha wote ni Simba. Ni katika Waha 10 utamkuta mmoja ndo wa Yanga.
Mmoja wa Yanga.
Mmoja tu.
Babu kama Baba Levo.
Kama Baba Levo vile, mtu wetu wa nguvu.
Bwana, inakuwaje?
Poa bro.
Kama kawaida.
Sho sho.
Miguu haijavimba mpaka sasa hivi.
Ah, hii miguu mwanangu kama gamba la gari la Abudi tu. Yaani hapa kwangu sho sho tu.
Ni siku ya ngapi mpaka sasa hivi mpaka tunakutana nyinyi hapa?
Hii ni siku ya ngapi kuanzia leo? Tulitokea Kigoma tarehe 2, tukaja tukalala Kazuramimba, tukatoka Kazuramimba tukaja tukalala Uvinza. Tulivyotoka Uvinza tukaja tukalala Mpeta. Tumetoka Mpeta tukaja tukalala Ilala Nguru, tukafungua tawi la Simba Ilala Nguru. Tukaondoka Ilala Nguru tukaja mbele ya nani, mbele ya Ilala Nguru kidogo kuna, tukaja tukafungua tena tawi lingine la Simba.
Ilala Nguru ndo hapa sasa.
Tukafungua matawi mawili ya Simba. Kwa hiyo mimi kwamba safari yangu mimi naona kwanza ni nzuri.
Japo haina hatuna nini, hatuna msosi, hatuna hela, ila tunapokelewa vizuri mtaani.
Hatuna hela, maji, kwa hiyo tunapokelewa vizuri na watu. Kwa hiyo mimi niko tayari kama Simba.
Mimi ningependa kufahamu labda kuna bajeti yoyote ambayo mnaipata kutoka kwenye matawi ya Simba kimkoa ama vipi, au mnatumia gharama zenu wenyewe?
Njoo kwangu, njoo kwangu. Kuhusu matawi sasa, hapo ndio umekuja hapa tamu. Kuna tawi moja liko Ujiji inaitwa Tanganyika. Hilo tawi ndio lilikuwa limetuchukulia sisi dhamana ya kuwakilisha. Na safari ya kwanza tuliandaa tarehe 16, ilikuwa siku mechi ya Kaizer Chiefs na Simba kule South. Tulivyoondoka ikaonekana kwamba uongozi ukasema kwamba tuahirishe hii safari, tukarudi Kigoma. Na hapo tukishapokea namba za simu za watangazaji wawili watatu tena wakubwa nchini hapa. Rudieni tufanye kazi, tufanye kazi, tuondoke kwa wakati maalum. Tulivyorudi Kigoma ikatengenezwa program ya kwamba tuondoke ndani ya tarehe 15 ya mwezi wa 6. Kabla ya tarehe 15 mwezi wa 6 tukasikia kuna muhindi mmoja kamemtengeneza mtu wake mshabiki wa Azam, amemvisha jezi ya Simba eti aje huku kama anawakilisha Simba, manake aje aishie njiani, ionekane washabiki wa Simba aitoka kaenda Dar es Salaam akafeli njiani. Ndio lengo na mazumuni. Tulivyosikia sisi hiyo siri, sisi tukatoboa kabla hajapanga safari. Na hivi tunavyoongea yuko nyuma, tumeambiwa yuko Uvinza, lakini ataumia, na anapokuja huku ataumia sababu atapasuka.
Mlienda kwenye mechi lakini Morrison ana kesi, Yanga amemfungulia tena kesi. Mashabiki wa Simba mnaizungumziaje?
Kuhusu Morrison, Yanga watapata hapo, wanatafuta tu yani brand flag waongelewe. Lakini kuhusu Morrison, Morrison hana tatizo, yupo free.
Ni pressure labda ambayo watani wanayo kuelekea mechi ya mtani wa jadi.
Kama kawaida ni yule ni mzee wa
Hamna pressure. Sisi sasa hivi mechi yetu sisi ni ya Yanga, ni kama vile labda tunacheza na Gwambina tu. Sisi tunawaza sasa hivi huko mbele tukutane na Kaizer Chiefs, ma Orlando Pirates, sijui ma Casablanca, ndio level zetu. Yaani hiyo mechi sisi nasema dabi, mimi tena sasa hivi mimi siongelee kama dabi, naona kama vile tu tunakutana na Gwambina, Ruvu Shooting, tunapiga tatu tatu tu, tatu tatu.
Bwana mfuatiliaji, leo tulikuwa tumekutana na mashabiki wa Simba wanatokea Kigoma wanaelekea Dar es Salaam kwenye wao wanadai kwamba kusherehekea ubingwa wa nne.
Kusherehekea ushindi wa nne, ubingwa wa nne mfululizo. Tunaenda kusherehekea ubingwa wa nne mfululizo.
Tumekutana nao katikati ya msitu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mashabiki hawa ambao wametoka mbali sana na safari yao bado mbichi sana. Bado wana safari ya kuikaribia Tabora, bado wana safari ya kuifikia Singida, Dodoma, mpaka Morogoro, mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona safari ambayo bado wako nayo bado ni safari ngumu sana. Unaweza ukaacha komenti yako hapo yoyote kuhusiana na kitu ambacho hawa jamaa wanakifanya kuhusiana na ushabiki wao kwao na Simba. Bwana, mashabiki wenzenu wa Simba wanataka waone mkiwatajia namba za simu, sababu wapo ambao wanaweza wakaguswa na kitu ambacho mnakifanya, sababu ni tukio kubwa sana kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa miguu.
Sawa sawa sawa.
Wapo mashabiki ambao wana mapenzi ya dhati na timu yao, wanaweza wakawatumia chochote, kwa sababu safari ni ngumu mno.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Namba zenu za simu.
Namba za simu ni 0752 kuna 64 82 79. Kuna Tigo 0677 91 49 08. Mdogo wangu taja namba yako nyingine kwa sababu msituni sometime.
07 45 33 25 75 simbamtoto.com 07 45 33 25 75 73 simbamtoto.com.
Bwana, unaweza ukawezesha jamaa kwa chochote, shabiki wa Simba, ili mradi waweze kupata chochote njiani, mahitaji yao waweze kuyapata kwa wakati na waweze kufika Dar es Salaam kushabikia ubingwa kama ambavyo wanasema wa timu yao hapo ambapo watatangazwa. Mashabiki wa Simba wako katikati ya msitu mnene hapa.